Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe na kutukuzwa. Ninakusalimu mpendwa wangu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Norbert. Ninakuletea somo zuri zuri kabisa linaloitwa gharama ya utumishi. Wewe mtumishi wa Mungu unayetumika na wewe ambaye unapenda kumtumikia Mungu, fuatana nami katika somo hili zuri ili utumishi wako uweze kuwa ni utumishi wenye matokeo, lakini utumishi wenye kibali, utumishi unaotambulika kimbingu na wenye thawabu kimbingu. Fuatana nami, ni somo zuri zuri sana. Somo hili ni mahususi kwa watumishi wote wa Mungu na watakatifu wote wa Mungu, yani wote walioitwa wamwamini Kristo Yesu Bwana wetu, maana tumeitwa ili kutumika. Sasa katika kutumika, kila mmoja amepewa kitu chake, utumishi wake. Sasa kila utumishi una gharama, hakuna utumishi usiokuwa na gharama. Unapoona daktari anaitwa daktari, kabla aitwe daktari kuna gharama amelipa za udaktari. Ili kufaa kuitwa daktari kuna gharama ambazo amelipa hata kuwa daktari. Amelipa gharama za fedha, amelipa gharama za muda wa masomo ili kufaa kuwa daktari. Kwa hiyo hata wewe mtumishi wa Mungu unayetumika kwa utumishi wowote ndani ya nyumba ya Mungu, tangu zile huduma tano, lakini watendakazi wote katika nyumba ya Mungu, waimbaji na watu wote wanaotumika katika nyumba ya Mungu, lazima kuna gharama ukubali kulipa ili utumishi wako uweze kuwa na matokeo. Kitaka wewe mwombaji maombi yako yaweze kuwa na matokeo, kuna gharama ni lazima ulipe ili utumishi wako huo uweze kuwa na matokeo, uweze kuwa baraka, lakini uweze kuwa na thawabu, lakini pia ili uweze kuwa na mwisho mwema katika utumishi wako. Maana tumeona watumishi wengi wengi sana ambao wametumika, lakini mwisho wao haukuwa mzuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna gharama fulani fulani za utumishi ambazo walikwepa. Sasa kwa sababu ya kukwepa, walijikuta wameingia kwenye mtego wa shetani, ama wakati mwingine wamekuwa mawakala na wajumbe wa shetani, ingawa wapo ndani ya kanisa. Kwa hiyo kuna gharama ambazo lazima mtumishi wa Bwana ukubali kuzilipa katika utumishi wako kwa nafasi yoyote ambayo Mungu amekuweka. Uwe ni shemasi, uwe mzee wa kanisa, uwe mwimbaji, uwe mwombaji, uwe mchungaji, uwe mtume, uwe nabii, uwe nani, kila mmoja kwa utumishi wake kuna gharama ni lazima alipe ili kufaa na kuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu yake katika utumishi huo. Tofauti na hapo unaweza ukatumika chini ya kiwango. Kwa nini? Kwa sababu hauna sifa, hauna elimu, hauna uwezo wa kutekeleza majukumu yako katika utumishi ule ambao unatumika. Rafiki yangu mpendwa, mataifa mbalimbali duniani, makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali zinatafuta watumishi, lakini zinatafuta watumishi wenye uwezo, watumishi watakaoweza kusababisha kampuni ama taasisi iweze kupiga hatua fulani kwa uwezo walio nao. Sasa vivyo hivyo na Mungu wetu katika Kristo Yesu, kabla ya kukuweka katika utumishi fulani, ni lazima uthibitishwe, ni lazima upimwe, ili utumishi wako uweze kuwa na matokeo, ili utumishi wako uweze kuwa baraka kwa watu, uweze kuwa kupata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Ni lazima ukubali kulipa gharama. Kuna andiko moja linasema, ni yupi kwenu ambaye akitaka kujenga mnara asikae chini kwanza na kupiga gharama ili aone kwamba anavyo vya kumtosha kujenga huo mnara anaotaka kujenga? Unataka kutumika, unataka kuwa mtumishi fulani, kuna gharama katika nafasi hiyo ya utumishi. Kuna gharama katika nafasi ya utumishi wa uchungaji, kuna gharama ya utumishi wa ualimu, kuna gharama ya utumishi wa uimbaji, kuna gharama ya utumishi wa ushemasi, kuna gharama ya utumishi wa uaskofu. Ndio sababu Katika kitabu cha Timotheo utamuona Paulo anamwelekeza Timotheo, anasema mtu akitaka kuwa askofu anataka kitu kizuri, lakini anamtajia sifa za askofu. Sehemu nyingine anazungumza kwa habari ya mashemasi, anasema mtu akitaka kuwa shemasi ni sawa, lakini kuna sifa za kuwa shemasi. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa 8, ukisoma pale Biblia inasema vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya ushemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Anasema vivyo hivyo wake zao wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi anasema na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao, kwa maana watendao vema kazi ya ushemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Umeona hapo anazungumza habari ya shemasi. Kuna gharama ili mtu aweze kuwa shemasi, lazima alipe gharama. Lakini kwenye somo hili sizungumzi gharama za utumishi kwa maana ya makundi makundi, lakini nataka nizungumze gharama ya utumishi. Utumishi wowote ambao mtu yoyote ambaye ni mtakatifu wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, yuko ndani ya nyumba ya Mungu, anatumika, kuna gharama lazima akubali kuzilipa. Nataka nikwambie rafiki yangu mpendwa ambaye unanisikiliza, utumishi ni gharama. Kuwa mtumishi kuna gharimu. Usitake utumishi usio na gharama, usiogharimiwa. Utumishi usiogharimiwa ama utumishi usio na gharama ni kutaka kuvuna, ni sawasawa na kutaka kuvuna usipopanda. Haiwezekani, haiwezekani. Kitaka kuwa mtumishi mwema, mtumishi mzuri na wenye utumishi usio na lawama, ni lazima kubali kulipa gharama. Na tuanze kuangalia gharama za utumishi. Namba 1, mtumishi yoyote wa Mungu kwa ngazi au kwa nafasi yoyote ndani ya nyumba ya Mungu, namba 1, ni lazima aokoke, ama ni lazima uokoke kweli kweli, ujitakase na kujitenga. Ni lazima uokoke kweli kweli, ujitakase na kujitenga. Leo tuna watumishi wengi na watu wengi ambao wanajiita watumishi wa Mungu, lakini ni watu ambao bado hawajaokoka. Vinywa vyao havijaokoka, matendo yao hayajaokoka, mawazo yao hayajaokoka. Tuna waimbaji wengi vijana kwenye mitandao huko, utakuta wanaimba mpaka wanaimba vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu wanajiita watumishi lakini hawajaokoka. Ukitaka kuwa mtumishi mzuri wa Mungu ni lazima uokoke kweli kweli, ujitakase na kujitenga. Katika kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 2 na ule mstari wa 21, Biblia inasema ikiwa mtu atajitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Kwa ukitaka kuwa mtumishi mzuri, mtumishi wa kweli, mtumishi ambaye sio nje ni kondoo, ndani mbwa mwitu, lazima ulipe gharama za wokovu, gharama za utakatifu. Okoka kweli kweli, jitenge na uovu, jitenge na waovu. Tumeitwa kuwa watakatifu. Jitenge ukitaka kuwa mtumishi wa kweli na utumishi usiolaumika, utumishi wenye neema, utumishi wenye matokeo, utumishi unaokubalika mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Jitenge, okoka kweli kweli, epuka uovu. Usifuatishe dunia hii. Hakuna mtumishi wa kweli wa Mungu anayefuatisha dunia.
Imeandikwa, mkipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yenu. Na mtu yoyote anaipenda dunia amejifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu, ukitaka utumishi wako, ukitaka kuwa mtumishi mzuri na wa kweli, jitenge, jitakase, uwe mtakatifu, okoka kweli kweli, okoka midomo yako, okoka macho yako, okoka miguu yako, okoka tembea yako, okoka sema yako, kila kitu chako kiokoke. Utaweza kuwa mtumishi mzuri na utakuwa na mwisho mwema. Lakini ukikwepa gharama hii ya kwanza, nataka nikwambie mpendwa, utaanguka na utaanguka bila kujua kama umeanguka. Na ndio leo tuna watu wengi ambao wameanguka na hawajui kama wameanguka, wanaendelea kutumika lakini wameanguka. Lakini wao ni mashahidi wao wenyewe, wanajua wameanguka, lakini wanajikaza. Mtumishi wa Mungu, hakuna mtumishi wa Mungu ambaye anaweza tukamwita mtumishi wa Mungu na hajaokoka. Hakuna. Lazima uokoke. Usitake kumtumikia Mungu na hautaki kuokoka. Okoka, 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 jitenge na uovu. Hii ni gharama ya kwanza kabisa. Yesu mwenyewe amewahi kusema katika kitabu cha Yohana ile sura ya 12 na ule mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate, na nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa ukitaka utumishi wenye matokeo,